Rais wa Marekani Donald Trump amesema amesitisha shambulizi kubwa la kijeshi dhidi ya Iran baada ya kupokea taarifa kuwa Iran pamoja na baadhi ya mataifa Mashariki ya Kati wamefikia mfumo wa awali wa makubaliano ya kidiplomasia. Kupitia mtandao wake wa Truth Social, Trump ameandika, Marekani iko tayari kikamilifu na imejiandaa kwa kiwango cha juu kabisa kuichukulia hatua Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa nguvu za kijeshi, uwezo na mashambulizi ambayo hayajawahi kushuhudiwa tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Pamoja na hali hiyo, tumepokea ombi kutoka Iran pamoja na baadhi ya mataifa mengine ya Mashariki ya Kati wakituomba tusitishe mashambulizi hayo kwa kuwa mfumo wa awali wa makubaliano tayari umefikiwa. Makubaliano hayo yanajumuisha kufunguliwa mara moja kikamilifu na bila masharti kwa mlango wa bahari wa Hormuz pamoja na kumalizika kwa tishio la mpango wa nyuklia wa Iran. Kutokana na ombi hilo na kwa manufaa ya baadaye ya dunia pamoja na kuhakikisha Iran inaendelea kuwa taifa lenye mafanikio na ustawi, nimekubali kusitisha shambulizi hilo kwa sharti kwamba makubaliano ya mwisho yafikiwe kwa haraka. Taifa la Israel linaungana nami katika dhamira hii. Sasa ni wakati wa kila mmoja kufanya kazi yake ili makubaliano haya yakamilike. Asanteni kwa kunisikiliza. Rais Donald J. Trump. Hata hivyo, Iran imekanusha kauli hiyo. Maafisa wa kijeshi wa Iran wakizungumza kupitia vyombo vya habari vinavyohusishwa na serikali walisema Tehran haijawahi kuiomba Marekani kusitisha mashambulizi yaliyokuwa yakipangwa na wakazitaja kauli za Trump kuwa si za kweli. Maafisa hao walisisitiza kuwa vikosi vya Iran viko katika hali ya juu ya utayari wa kijeshi na kuonya kuwa endapo mapigano yataanza tena, Iran itatoa jibu kali na la haraka. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi pia ameionya Marekani dhidi ya kuchukua hatua mpya za kijeshi. Katika mazungumzo yake na viongozi wa Saudi Arabia, Pakistan na Uturuki, Araghchi alisema Iran itajibu kwa nguvu mashambulizi yoyote kutoka kwa Marekani au Israel na akaonya kuwa hatua hizo zinaweza kuongeza hali ya taharuki katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, vyombo vya habari vinavyohusishwa na taasisi za usalama za Iran vimeonya kuwa mashambulizi yoyote dhidi ya miundombinu ya nishati ya Iran yanaweza kusababisha Iran kulenga visima vya mafuta na gesi pamoja na miundombinu ya nishati katika Saudi Arabia, Falme za Kiarabu UAE, Qatar na Israel.